Mtazamaji, sasa tuangazie masuala ambayo yanahusiana na haki za kibinadamu haswa wanawake, na ni kwamba wanaharakati wa kike wametaka mauaji ya wanawake kutambuliwa kisheria kama uhalifu wa watu binafsi, wakisema kwamba mkanganyiko wake na mauaji ya kawaida hauzingatii mazingira ya kipekee ambayo unyama huo huo unafanyika. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Wakizungumza jijini Nairobi, wanaharakati hao pia wameitaka serikali kuweka sera ambazo zitawalinda wanawake. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kenya imeshuhudia ongezeko kubwa la visa vya mauaji ya wanawake huku mwaka wa 2024 ukirekodiwa kuwa mwaka mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Kenya. Kulingana na ripoti ya hivi majuzi iliyoidhinishwa na kampuni ya uchanganuzi wa data ya Odipodev kwa ushirikiano na Africa Uncensored, kesi 170 za mauaji ya wanawake zilirekodiwa katika kipindi cha miezi 12 iliyopita, ongezeko kubwa ukilinganishwa na miaka iliyopita.
Socially, women are supposed to be silent despite being economically empowered. We are looking at the national level where we have the two judges gender rule that is also silent, affecting women directly and indirectly.
Kufuatia ripoti hiyo ya kutamausha, wanaharakati wa kike wametaka mauaji ya wanawake kutambuliwa kisheria kama uhalifu kamili, wakisema tofauti yake na mauaji ya kawaida hauzingatii mazingira ya kipekee ambayo unyama huo hufanyika.
Our bare minimum for this task force will be to criminalize, to ask this government to criminalize femicide. Because if it is not criminalized, we will continue with whatever we are seeing in this country, and it is going to be bad.
So we want to make sure that these cases come to an end and that the courts can be able to deal with any case that affects women like a criminal.
Wakizungumza katika kongamano la kujadili masuala yanayohusu usawa wa kijinsia jijini Nairobi, wanaharakati hao pia wameomba kesi za mauaji ya wanawake kuharakishwa katika mahakama. Hafla hiyo ya siku 3 iliyoandaliwa na muungano wa kitaifa wa kutetea haki za wanaharakati Defenders Coalition imetoa fursa kwa wanawake kuelimishana na kupanga mikakati ya kuendeleza haki za wanawake nchini.
We are looking at what are the languages that we are using when it comes to even amplifying matters to do with femicide, and why has it become sensationalized instead of being shunned upon and telling the people of Kenya that this should not be happening, that our women and girls should be safe wherever they go.
This is a meeting that will come up with recommendations to the government and the task force that was created recently, where we are going to make a serious recommendation that also include very, very serious and radical recommendations that will make it, one, to deter men from killing women.
Hafla hiyo inaambatana na sherehe za siku ya kimataifa ya wanawake itakayosherehekewa tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu. Margaret Kimathi, NTV.